Faiza.
Eh.
Eh, wapi hao wasichana wako ba?
Oh, kwa room yao.
Uko kwa nyumba.
Eh.
Lakini nimemwacha tu mmoja pale, niliacha Faiza peke yake.
Hata nimewacha wote wawili wakuwa ndani.
Okay.
Eh.
Faiza.
Yes, baba.
Hebu kuja.
Mama, salamu alaikum. Alaikum salam. Baba, salamu alaikum.
Salam. Ako wapi Rukia?
Anakuja sasa hivi.
Ni kama yuko kwa nyumba, si ndio?
Yuko anakuja saa hizi tu, nimemwacha.
Eh. Juzi aliniambia kuna maneno, hebu nenda kamuite, nataka kumsikiza.
Sawa, atakuja tu. Amesema anakuja ujue lakini.
Nenda kamuite.
Aya, salamu alaikum.
Waalaikum salam.
Ah, umekuja?
Mm.
Ah, juzi uliniambia kuna maneno ya kuongea.
Eh, niko naye.
Sasa Faiza, kidogo acha tuongee na dada yako, sawa?
Sawa, wacha nicheze.
Ah, baba, kuna jambo nilikuwa nataka kuambia.
Aha.
Jambo ya harusi tu nikaa. Kuna mwanaume nimepata kijana.
Ah. Aha.
Sasa anasema anataka kunioa.
Aha.
Eh, sasa ndo nimekuja kuambia.
Okay, umesikia hii maneno?
Ndio nimekusikia.
Ni saa hizi unasikia ama ulikuwa unajua? Unajua
Ni saa hizi tu nimesikia.
na unajua hii vijana siku hizi hao wasichana wana mapenzi ya peni mbili.
Utaona tu akimleta.
Baba, sasa unasikia? Si mambo na yeye, mimi maisha ni yangu, mimi ni mtu mzima. I can do whatever I want. Maisha ni yangu, mimi ni mtu mzima saa hii. Aidha kuwe mtu wa pao. Kama mnanielewa? Ni mtu nampenda mimi. Nataka kuambia tu nimefanya vizuri kuambia.
Hebu nyamaza, wacha kupiga kelele hapa. Ni mwanaume unasemea, si ndio?
Ni mwanaume lakini nimempenda sasa.
Okay, najua mapenzi ya siku hizi nimesema ni ya peni mbili, mimi nawajua. Nenda kamlete, hebu tukamwone. Ni mwanaume unataka?
Sawa, lakini ujue nimempenda yeye.
Sisi tunataka kumuona, enda kamlete. Si ndivyo?
Enda leta tuone. Utaamua saa hiyo.
Yeah.
Sawa.
Huyu mtu kwani hafiki?
Hata mimi niko kushindwa, sijui ameenda kumtafuta wapi.
Mimi nilikuwa niende shughuli zangu. Sasa ananikalisha hapa.
Eh. Wote tu tumuongojee akuje.
Hawa vijana hata labda ni wale wanaga simu.
Ni wapi vijana tu wa mtaa mtaa.
Eh? Oh.
Umefika?
Ah, madhe madhe. Mambo.
Hmm?
Ah, buda. Dada.
Hivyo ndo unasalimianga wazazi eh?
Salamu tu. Rada rada ni gani? Eh, nimeboeka jo.
Huyu ndo umemleta?
Eh, ni huyu. Huyu ndo nataka kuona.
Eh, ni mimi.
Okay. Wewe ndo mwenye unapendana na msichana wangu eh?
Mm.
Naitwa nani?
Fatahode Prince.
Unafanya kazi gani?
Eh? Bado sijapata kazi lakini tutafuta tafuta tu na imani tutapata.
Mm.
Sasa kama kazi ndio hauna, utaishaje msichana?
Sijali baba, unajua riziki itaongezeka nikimwoa riziki itaongezeka.
Sasa utamuoa na nini jamani? Wewe sasa mtu ambaye ana kazi, suruali angalia vile anavaa,
Angalia nywele yake vile inakaa.
mkono angalia hizi vitu, mtu anakaa mganga.
Hmm?
Ah, buda jo. Ah, buda mimi si mganga bana. Si unajua mimi ni mayoyo tu.
Wewe saa hii wewe ndio bibi wa kwanza ama nakushuku hata ushaoa?
Ai, buda bibi watatu.
Huyu ndo aine.
Eh, wewe ndo wanne.
Hao wengine kama una kazi, nani anawatunza?
Mm.
Nani anaangalia?
Madhe, hawa ni ma divorce. Washaenda. Sina time na wao lakini niko na watu hii kaa watatu wanne hivi. Madhe anaangalia angalia. So, I'm free.
Na mama yako mzazi.
Mamangu mzazi.
Kwa hivyo hata huyu unataka kumuongeza mama yako amwangalie.
Bana yes, mwangalia. Huyu si mimi nitamwangalia sasa, si unajua wale wengine wakienda, huyu ndo mayai.
Ulioa wa kwanza, wa pili, wa tatu, ukashindwa kuwatunza. Sasa uongezee huyu, kesho umrudishe akiwa na watoto kwetu.
Utamaliza huyu.
Baba niaminie.
Ah, mzae, usinilete down. Si hata ni mwanaume kama mimi. Mwanaume ni kwa hustle.
Angalia ya mwanangu. Kama ni huyu ndio ule ulikuwa unatupigia kelele sababu yake. Ndio maisha yake vile iko.
Huko umejua ni mtu ameo?
Sikuwa anajua kuniambia.
Kwa hivyo kitu ya kwanza alikudanganya.
Unampenda.
Utamfuata hivi sasa, kama unataka kumfuata juu umejua ukweli wake, nenda kamfuate. Ama namna gani?
Eh, hivyo tu.
Ai bana.
Utamfuata ama umfuate huyu?
Ah, siwezi mpata, alinidanganya.
Mwanaume, toka kwa nyumba yangu. Haraka, ondoka, ondoka, ondoka. Vijana kama wanadanganya danganya wasichana, na kula kula vitu alafu ati anataka msichana. Utaniona, utajua jui. Hata waifanya makosa kwa wasichana wengine.